Na kikubwa zaidi, ndugu yetu huyu aliomba radhi hadharani. Ni kitendo ambacho ni kigumu sana watu wa kawaida kukifanya. Kinahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu tu kutubu hadharani. Mimi alinigusa sana, na nina uhakika hata ninyi wajumbe mliguswa sana. Alikuwa amepewa adhabu ya miezi 18 karipio, na hakukataa kutumikia adhabu ile. Mpaka sasa ameshatumikia miezi minne, nafikiri minne mitano. Sasa niliona ndugu zangu wajumbe wa kikao hiki cha halmashauri kuu ya taifa, chama tawala, chama chenye huruma, chama chenye mapenzi mema, chama dume, niwaombe ndugu zangu, kama itawezekana, kwa huruma yenu na kwa mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu, huyu ndugu yetu ambaye amekubali kutumikia adhabu yake mpaka sasa hivi miezi 4, tumsamehe. Mnasemaje wajumbe? Wangapi wanataka tumsamehe mzee Kinana? Kinana oye! Kinana safi! Mahali popote alipo Mheshimiwa Kinana ahesabike amesamehewa moja kwa moja. Kwa hiyo adhabu yake imeisha, hajashiriki na wana CCM wenzake katika kuchapa kazi. Na uzuri ni kwamba chama hiki ni chama chenye huruma, ni chama chenye upendo, ni chama chenye kuzingatia maadili na miko yake, na kiko hapa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote. Ninawashukuru sana wajumbe wa kikao hiki muhimu cha Halmashauri Kuu ya Taifa kwa huruma ya upendo, na Mungu akawabariki sana kwa msamaha mlioutoa.